Refresh.
Kwenye front page leo bana, tuko na moja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana, wanafanya poa hapa, namzungumzia Bruce Afrika. Na leo bana, kuna tetesi zinasema kwamba amemtema meneja wake anaitwa Jay-Zo.
Ndio hivyo hivyo.
Lakini kabla tujaenda kwenye meneja, ulikuwa unaimba hapa ile ngoma ya naniliu ya Bruce Afrika.
Ya Bruce Africa inayopenda.
Watu inawezekana kuna watu wameisahau. Hebu iimbe.
Ya Bruce Afrika. Si nini nini vibaya kwako baby. Nipe location nisoge, nije nikuone.
Kuone
Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat.
za Snapchat.
You know I like that. Video call muda uki.
Sio ni kusajili. Sawa, tuendelee rafiki yangu.
Labda kupiga picha. Sasa mpaka umenitoa kwenye ramani ndugu yangu ila da.
Sawa, turudi.
Anyways, leo tumepata nafasi ya kuwa na manager aliyekuwa anafanya kazi by the way na Bruce Afrika, anaitwa manager Jay Zone, alikuja kumtambulisha msanii wake mwingine.
Okay.
Sasa tukajiuliza maswali, vipi tena ndugu yetu Jay Zone umekuja kumtambulisha msanii mwingine? Kwa hiyo wewe na Bruce Afrika mmetemana ama nini ambacho kinaendelea?
Wametemana. Okay.
What's going on? Mmeshatemana?
What's poppin'?
Alafu nitakuja kuzungumza kitu by the way kuhusiana na managers tukirudi.
Issue ni kwamba Bruce Afrika yuko wapi? Hiyo ni issue nyingine.
Due mwanangu wewe. Wewe unanifukunyua ndugu yangu.
Hiyo ni issue.
Bruce yupo by the way, ameachia EP yake na EP inafanya vizuri na ngoma kali. Inafanya vizuri, ipo kwenye playlist kubwa kubwa nyingi sana. Yupo anafanya vizuri, yeah. Yeah, hivyo yupo.
Kaniambia bwana, sikiliza, mimi kuna chuma nakileta, nipe tano mwanangu. Kwa sababu bwana hichi kichuma nakileta. Sasa bwana, kwa hapo Bruce kapigwa kisigino nini mwanetu?
Hapana. Bruce mwenyewe hujaona sehemu yoyote Bruce amezungumza kwamba afanye kazi na mimi au mimi nimezungumza sifanye kazi na Bruce. Kwa hiyo na huyu msanii by the way anaitwa Planet. Ni msanii ambaye ni very talented, anafanya vizuri. Mimi nilikutana na kazi zake. By the way, kuna kipindi ambacho huyu alikuwa anafanya covers. Covers zilitembea, zilitrend, maproducer kibao mpaka Harmonize alimpost huyu Chari, umeona? Ndio kipindi ambacho mimi naye tulianza conversation. So mimi nikaona ana talent, kwa nini na mimi na wigo na sehemu ambayo naweza kumsupport, na mimi na support new generation, kwa nini simsupport? Kwa hiyo ni kijana ambaye nafanya naye kazi. Pia kama unavyojua Due, mimi na kampuni yangu, umeona, One Dream House ambayo inasimamia talent, na huu ni mojawapo miongoni mwa vijana ambao wako One Dream. Talent kubwa sana. Kwa hiyo si baba kusema mimi sifanyi kazi na Bruce au sijaacha kufanya kazi na Bruce kwa sababu nipo na Planet, hamna. Huyu pia ni kijana wangu na yupo kwenye production house yangu na tunaondoka naye.
Okay, by the way, kama ambavyo umesikia maelezo ya meneja anasema kwamba hana shida na Bruce Afrika, ila yeye aliona kipaji cha Planet, msanii wake mpya, na akaamua kumshika mkono kwa ajili ya kuweza kumsupport.
Okay. Sawa. Japo sisi wana refresh tunaamini shida bado ipo kwa sababu ukija ukiangalia
Wewe sasa unapenda watu wagombane wewe, eh?
mimi tena kivipi jamani?
Kwa sababu kwa nini shida bado ipo?
Shida ipo kwa nini? Kwa sababu ukija ukiangalia no.
Manager kashasema hakuna shida.
Iko hivi. Bruce Afrika na Planet ambayo inavyoonekana kama wao ingekuwa kwenye management moja, kuna namna ambayo tunaonaga the way ambao watu wanavyosapotiana. Hata ukija ukiangalia WCB, Zuchu akiachia ngoma, Lavalava ataposti, yani huo ushirikiano ambao ukija ukiangalia kwenye upande wa wao kwa meneja wao haupo, Planet pamoja na Bruce ni kama yani kuna utofauti yani. Hata kwenye kusupport kazi inakuwa sio kama kihivyo. Ushanielewa? So ndo tuwatuambie hapa. Au umeridhika na majibu yake?
Mimi nimeridhika na majibu ya manager.
Sasa mimi niko kwa ajili ya wana refresh hawajaridhika.
Wao hawajaridhika.
Wana refresh wameniambia hawajaridhia.
Wamekwambia wapo ambao wameridhika.
Hapana.
Hawana combination ukiona hivyo, hawana chemistry. By the way, huyu sidhani kama ana combination na Bruce Afrika. Alafu mimi nilikuwa naona mwanangu ingekuwa Kinyamwezi sana kama tungepiga story nyingine. Kuna this boy ni talented, very talented, umeona. Tuweze kuongea vitu vingine, kuna One Dream House, umeona. Wakati wa kuongea issue ya Bruce ukifika utafika. Watu wengi wananiuliza sana, mbona tuone ukimpost Bruce, mbona tuone ukifanya kazi na Bruce, ile chemistry yetu, lakini hamna sehemu ambayo nimeongea, hamna Bruce ameongea issue yote. Kwa hiyo mimi naona ni issue ambazo zimekaa in deep sana, ni issue ambazo tungeachana nazo Tukazungumzia vitu vingine mwanangu Due.
Planet, hii ni ngoma yako ngapi na game unavyoliona na namna ambavyo ilivyo, wewe unaweza kulimudu au unahitaji nguvu zaidi? Tumpigie simu Mama Samia hapa akusaidie.
Of course, yani mimi najiamini cha kwanza. Yani mimi najiamini, naamini ninachokifanya. Pia ni mtu ambaye nina discipline sana, lakini pia ni mtu ambaye najifunza sana kupitia watu waliotangulia. So kuhusu hili game, game naiona ni game ambayo inaweza ikawa ni ngumu au ni rahisi, lakini kwangu mimi naona kama ni simple. Simple kwa sababu pia nina vitu vyangu ambavyo nimejipanga navyo. Nimejiandaa vya kutosha, nina mawe ya kutosha. Hii ni ngoma yangu ya kwanza by the way. Sasa hivi tumeachia remix, tumefanya na Chino, original song ilikuwa ni audio tu, lakini mapokezi watu yalikuwa ni makubwa sana. TikTok watu wamefanya sana challenge, lakini pia numbers Boomplay ilikuwa ni kibao, so ilikuwa inanipa more. YouTube pia watu wameview sana, kwa hiyo imenipa moyo kwamba ninachokifanya pia kina matunda. So naamini kwamba ninakoelekea kuna mengi mazuri na pia kuna mwanga kuliko nilikotoka.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.